Gilly Bonny Online TV.
Baada ya Simba Sports Club kupoteza kwenye mchezo wa kombe la FA dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, mashabiki wa Simba waliamaki kwa kile ambacho kimetokea kiasi cha kwamba kuanzisha vurugu pale uwanjani. Mashabiki wengi walitoa nyongo kutokea mioyoni mwao, wengine wakidai makocha, wengine wakidai viongozi, wengine wakidai kudai wachezaji, lakini kubwa zaidi viongozi ndio walikuwa wakilalamikiwa sana kwenye ishu ya usajili, kwa sababu Simba ndani ya msimu huu hakuambulia kombe lolote, kwa maana ameshapoteza ligi kuu, amepoteza FA na amepoteza klabu bingwa. Kwa hiyo hali yake sio nzuri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamekubali kwamba msimu huu umekuwa ni msimu mbaya kwao, lakini wamewaomba uongozi kuweza kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha kubwa la usajili kwenye msimu wa 2023 2024. Kama wanavyosema, linapotokea jambo na ndipo linazuka jambo jingine. Kupitia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekiri kuweka wazi kwamba wachezaji wa Simba wanadai posho baada ya kelele kuwa nyingi, watu wakasema kwamba wachezaji wanacheza chini ya kiwango kwa kuwa wanadai posho, lakini afisa habari Ahmed Ally amekiri hilo kwa kusema kwamba kweli wachezaji wa Simba wanadai posho na wengine hawajalipwa hizo posho zao takriban ni mechi tatu, lakini huko nyuma walikuwa wakiwapa wachezaji posho kama kawaida. Amesema unafahamu utaratibu wa taasisi. Kuna nyakati mnakuwa hamna hela, taasisi inakwenda hivyo hivyo. Kuna nyakati mnapata hela mnaweza kuwalipa, lakini pia ameshangaa kuona kama mchezaji ameweza kulipwa mechi 15 nyuma posho, iweje aje kugomea kwenye mechi tatu mbili za mbele kwa sababu tu hajalipwa posho. Hiyo ni utovu wa nidhamu na si vizuri kwenye taasisi kubwa kama ya klabu ya Simba, na ndio maana amesema wataanzia hapa hapa ili kuweka jambo sawa, kwa sababu inaenda kuwa ni tatizo kubwa kwenye kikosi chao cha Simba. Wachezaji wa Simba inasemekana walicheza chini ya kiwango katika mchezo dhidi ya Azam kwa sababu ya kunyimwa posho, kitu ambacho afisa habari wa Simba amekiri kweli wachezaji wa Simba wanadai posho, lakini si sababu kwa kudai posho yao ndiyo ipelekee wao kususa ama kucheza chini ya kiwango. Kucheza chini ya kiwango ni kudhoofisha kampuni ama taasisi ya Simba, lakini kucheza chini ya kiwango ni kuwaumiza mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally ameweka wazi kusema kwamba kweli wachezaji wa Simba wanadai, lakini swala la kufungisha kwa sababu wanadai haki yao, hilo kwake halina nafasi kubwa sana, ila amekiri kwamba wachezaji wanadai na imekuwa kawaida kwa vilabu hivi vikubwa wachezaji kudai, na si hajabu mchezaji kudai posho, lakini stake zake nyingine anapatiwa. Amekiri mechi ya tatu hii Simba hawajapewa posho wachezaji, na ndio maana wachezaji wameanza kuleta vurugu ama wachezaji wameanza kucheza chini ya kiwango. Lakini amesema si taswira nzuri kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanaumia, mashabiki wanaacha vitu vyao, mashabiki wanaacha kila kitu, wanatumia gharama zao kuja kuisupport klabu yao, lakini inatokea klabu kama ya Simba wachezaji kususa ama kucheza chini ya kiwango kwa ajili ya manufaa yao binafsi na sio ya timu, sio kitu kizuri. Na amesema watafanya usajili mkubwa na fagio kubwa litapita kwenye usajili huu wa msimu huu mpya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.